Nawapa pole sana familia ya baba mzazi wa Ruge na mama, lakini pia nawapa pole sana familia ya Clouds ikiongozwa na Bwana Joseph Kusaga, wafanyakazi wote wa Clouds na marafiki wote na ndugu kwa kufiwa na rafiki yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu Ruge. Sisi wengi sana tulimfahamu Bwana Ruge, lakini kila mtu na namna yake. Walio wasanii wanajua walivyomfahamu, wasanii wa picha, wasanii wa muziki, kuigiza, lakini na sisi wanasiasa tuna namna yetu tulivyomjua Bwana Ruge. Mimi binafsi alikuwa rafiki yangu. Mimi napenda sana muziki, lakini wa kusikiliza. Tangu mkiwa kule nyuma kwenye jengo la Bima, akipata mziki kwenye radio ananinyonyea kidogo na mimi naweka kwenye gari. Lakini nilikuwa nikiona nimechoka kidogo na kwenda pale studio, napoteza muda tunaongea. Lakini kwenye uwanja wa siasa, wanasiasa wakongwe kama sisi, hakuna hata mtu mmoja ambaye Ruge hana mchango wake katika kupanda kwake. Nikiwa na program nilivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa, nikiwa na program mbalimbali za usafi na nini, yeye alikuwa ananisaidia kuniongoza, hata ameweza kunipa vipindi vingi sana ndani ya Clouds bure ili angalau kutekeleza majukumu yangu vizuri. Lakini ametufanyia mahojiano mengi, ametuongoza. Unaweza kuwa na fikra ya kufanya, lakini ukimpa Ruge atakusaidia ili ufanye vizuri zaidi. Lakini kwenye siasa ni kampeni. Sisi wote tuliokuwa tunachaguliwa tulikuwa lazima tushinde. Ili tushinde lazima tufanye kampeni. Ruge ni kiongozi na kinara wa ubunifu wa kampeni za wanasiasa wengi pamoja na mimi. Ukiacha chama chetu, lakini mmoja mmoja. Hakuna mwaka ambao nimefanya Ruge hajanitafutia wasanii wanitungie nyimbo ya kwangu kwenda kwenye kampeni. Hakuna mwaka ambao mimi nimeshiriki kama kiongozi wa chama sijamuona Ruge. Ruge anakuwa mbunifu, anakuwa kiongozi, mobilizer, mshiriki. Kwa hiyo Ruge anaweza kuwa, nimeona tangu jana juzi mnazungumzia habari ya maisha yake zaidi kwa wanamuziki, kwa wasanii, lakini hata sisi wanasiasa kupanda kwetu kuna jasho la Ruge. Wengi sisi tumepanda, tumeendelea kupanda, tumeendelea kufanya kazi, lakini Ruge amejificha humo ndani, hajitokezi, lakini Ruge ana jasho lake katika kutuongoza tunafanya kazi, kutusaidia, lakini kushiriki katika kampeni mbalimbali. Kwa hiyo nipo hapa binafsi, nimekuja kumpa pole baba, mama na familia ya Clouds, lakini tunapeana, tunafarijiana Watanzania wote kwa sababu Ruge ni wa kila mtu. Najua Watanzania wengi hasa vijana wamenufaika sana na programu mbalimbali za ubunifu za Ruge, kuwafundisha pale THT, kuwafundisha wasanii wengi, lakini pia masuala ya ujasiriamali. Tumemwona Ruge akijitokeza nchi nzima kwenye madarasa ya ujasiriamali, na vijana wengi ambao walikuwa wamekata tamaa sasa wanajiendesha kiuchumi kutokana na fikra na mwongozo na mawazo mbalimbali ambayo Ruge amewapatia. Hakuwapa pesa, lakini yale mawazo yamewawezesha kuwafungulia milango na sasa wanajitegemea. Kwa hiyo Ruge tutamkumbuka kwa mengi, alijitokeza kila mahali. Nasema unaweza kuwa na wazo lolote kwa Ruge, usimfiche, umwambie, atakupa mwongozo, atakusaidia, atakupa ushauri. Kwa hiyo mimi nafikiri tulio wengi hapa tumekuja kuomboleza, lakini zaidi kila mtu kwa nafasi yake, kwa dini yake, tuendelee kumwombea ndugu yetu Ruge. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.